Maishani mwako, wanadamu wakabaki wanashangaa. Kuna jambo Mungu anaweza kafanya maishani mwako, wanadamu wakabaki wanaulizana. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu, ipo siku watabaki wanaulizana. Wakati Mungu anakuinua, wakati Mungu anakuinua, wanadamu watabaki wanashangaa, wanadamu watabaki wanaulizana.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana, watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
Wanadamu adui zako, we mama, we baba, mwamini Yesu, mwamini Yesu baba, mwamini Yesu ndugu wewe, yeah. Adui zako, oh. We mama, Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu. Leo wanakushusha chini, wanakona huna kitu. Ipo siku watabaki wanaulizana, ipo siku watabaki wanaulizana. Wewe kaa vizuri na Mungu, katika familia ya Yese na nangejua, katika familia ya Yese na nangejua wewe, Daudi angeitwa kuwa mfalume, Daudi angeitwa kuwa mfalume. Ndugu zake walishangaa, walishangaa wakati wa kuinuliwa kwake, walishangaa. Wewe kaa vizuri na Yesu, Wewe kaa vizuri na Yesu, Wakati unabeba mapacha wataulizana, wakati unavishwa pete kidoleni watashangaa, wakati unapata biashara China wataulizana, wakati unafaulu masomo watashangaa. Wewe mwamini Yesu, mwamini Yesu, wanadamu watabaki wanaulizana,
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana, watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana imekuwaje wakati wa kuinuliwa.
wanadamu adui zako, we mama, we baba, mwamini Yesu, mwamini Yesu baba, mwamini Yesu ndugu wewe, adui zako, oh.
Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari. Ukisema mshindane, mbona mikono tainua? Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa hao. Vaa silaha za imani, rejea vitani. Wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Oh, acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Mungu wa kuwaziba midomo. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay.
Kwa kusikiza maneno, mbona hata matumbo ya mimba yanasemwa sana. Hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza umbea, si ningekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa. Mwanadamu, mwanadamu, shida ni ulimi, ungejifunza ukimya, haunaga hasara. Fulani we fulani, una shida gani? Na uongo wani? Muogope Mungu, ukumbuke ni ahadi, kuna siku yaja, kwa kila neno la kinywa chako utatolea hesabu. Mimi nimeshakwambia, kubali uache, utajijua na shingo yako ngumu. Ay, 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 ay. Siwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Hauwezi kushindana, hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ay, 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 ay. Yesu huyu Yesu hakujitetea kabisa, japo alimsema kwa ubaya, aliwasamehe na wewe uwasamehe, waombe kwa maana hawayajui wasemayo, wakifinyaga ubaya.
Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, vile nilivyo mimi ni kwa neema ya Mungu.
Sana. Wakati mwingine Mungu anakujaribu tu, oh, aone imani yako, aone uaminifu wako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako. Aone imani yako, aone uaminifu wako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako. Sana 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 sana, utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Yesu anatengeneza ushuhuda wako. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Anatengeneza ushuhuda wako. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana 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 sana, utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana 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 sana, utafurahi sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Ayubu alipoteza kila kitu chake, mke wake akamshauri amuasi Mungu. Binadamu watakucheka sana, watauliza yuko wapi Mungu wako? Wewe shikilia imani yako, mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana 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 sana. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Wakati mwingine Mungu anakujaribu tu, oh, aone imani yako, aone uaminifu wako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako. Mtetezi wako anatengeneza ushuhuda wako, anapigana vita vyako. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Mtetezi wako anatengeneza ushuhuda wako. Mwisho wa siku kweli utafurahi sana. Sana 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 sana.
Sio ndoto yangu hii, sio ndoto yangu, hivi nilivyo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Hii sio ndoto yangu, hii sio ndoto yangu, hapa nilipo sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Kuna mahali nimetoka, mahali ninakwenda, hapa napita tu. Hii sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Ndani yangu naona nafasi nyingine, mbele yangu naona viwango vya juu, ndani yangu naona kuinuliwa, naenda viwango vingine. Oh,
Naenda viwango vingine,
naenda viwango vingine,
naenda viwango vingine,
sitakuwa hivi nilivyo leo.
naenda viwango vingine,
Namwamini Mungu wangu,
utukufu kwenda utukufu,
Mungu hataniacha nibaki hivi.
naenda viwango vingine,
Ahadi yake ni kunifanya niwe juu,
naenda viwango vingine,
naenda viwango vingine.
naenda viwango vingine,
Nina imani na Mungu wangu.
utukufu kwenda utukufu.
Oh! Kuitwa fanya biashara mdogo
Mdogo. Hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki mifugo mingi sio na idadi. Naenda viwango vingine. Kuitwa mkulima mdogo mdogo. Hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa mkulima mkubwa. Naenda viwango vingine. Kuitwa mchungaji mwenye kanisa dogo dogo. Hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki kanisa la watu wengi. Oh, naenda viwango vingine. Kuna mahali nimetoka, mahali ninakwenda. Hapa napita tu, naenda viwango vya juu. E Mungu wangu nisaidie. Oh. Naenda viwango vya juu kielimu, naenda viwango vya juu kiuchumi, naenda viwango vya juu kihuduma, naenda viwango vingine. Sitakuwa hivi nilivyo, viwango vya juu. Sitakuwa hivi nilivyo leo.
Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, Yesu nipe funguo kwa huduma yangu.
Namwamini Mungu wangu.
Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu. Nipe funguo Baba, nipe funguo Yawe. Oh, naomba funguo. Naamka asubuhi, naenda tafuta riziki, naondoka, naenda tafuta riziki ili niwalishe ndugu na jamaa zangu. Nikifika milango imefungwa, nikifika milango imefungwa. Oh, naomba funguo. Yesu nipe funguo Baba, nipe funguo, nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu.
Nipe funguo, mwenyewe nimeshindwa Bwana, nipe funguo, nataka kwenda mbele, nimefika mwisho, nipe kushinda haya Bwana, nipe funguo Bwana.
Nipe funguo, nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu.
Nimetoka mbali mimi, nimejitahidi sana mimi, nimejitahidi sana kuyashinda haya magumu, nimekimbia sana mimi, nimetembea sana mimi Baba, imefika wakati sasa nimechoka, miguu yangu imelegea, nimekosa nguvu, maana nilifikiri hapa utakuwa mwisho wangu, kumbe bado safari ninayo, kumbe bado natakiwa kuendelea. Nami Baba, nipe funguo ili nifike pale, nipe funguo. Milango ya pale yote imefungwa, nipe funguo Baba.
Nipe funguo, naomba nipe funguo, Yesu nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu. Usiniache niteseke, nipe funguo, Baba nipe funguo, nipe funguo, nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu. Hela ya kodi nimelemewa,
Nyumba ya kifahari, geti kubwa, umwa kali, niwe na simu kali, eti ndio ubabi, niendeshe Range Rover, hata nifike wapi, kuenda hadi ng'ambo, eti ndio ubabi. Na pasta alisema weka mikono yako kwa hewa, tazama mbinguni, kweli Mungu anaweza yote. Yeah. Maboys mitaani, masista kina mama, hata uende wapi, kumjua Yesu ndo ubabi. Hata nipige tizi, gym nishone sana, hata nifanye nini yoyo, kumjua Yesu ndo ubabi. Yeah. Kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Nasema kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Nasema kumjua Yesu ndo ubabi. Hata niwe daktari, hata nisome sana, niwe na mali, hata niende wapi, kumjua Yesu ndo ubabi. Hata uwe rubani, uwe lawyer, injinia, daktari, wenye kusoma sana, kumjua Yesu ndo ubabi. Na pasta alisema weka mikono yako kwa hewa, tazama mbinguni, kweli Mungu anaweza yote. Yeah. Kibira na Kayole, watu wote Nairobi, dereva na makonkodi, kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Sema kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Kumjua Yesu ndo ubabi. Nasema kumjua Yesu ndo ubabi. Ndo ubabi. Ndo ubabi.
Nimeubeba msalaba.
Nipo chini mavumbini, nilipokuwa nipo chini mavumbini, walinikataa, waliniona ni mavumbi tu, walinikataa, nilikuwa sina thamani kwao, walijua jana yangu, hawakujua leo yangu, waliniona ni masikini, waliniona sina thamani kwao, waliniona sina lolote, ila walichokosea hao hao, walijua jana yangu hao, hawakujua leo yangu. Wanadamu, leo nang'ara kama dhahabu, acha ning'are mimi ni dhahabu. Leo nang'ara kama dhahabu, acha ning'are kama dhahabu. Mimi ni dhahabu,
Mimi ni dhahabu.
Mimi ni dhahabu,
Mimi ni dhahabu.
Mimi ni dhahabu,
Mimi ni dhahabu.
Mimi ni dhahabu,
Mimi ni dhahabu.
Usidharau leo ya mtu, usidharau leo ya mtu, maana hujui kesho yake, maana haujui hatima yake. Hatima ya mtu mikononi mwa Mungu, hatima ya mtu mikononi mwa Mungu. Aliye masikini leo, kesho huyo ndiyo tajiri. Unayemuona chini leo leo, kesho atainuliwa na Mungu. Hatima ya mtu mikononi mwa Mungu, kesho ya mtu mikononi mwake Baba. Daudi alikuwa mchunga kondoo porini. Daudi alikuwa mchunga kondoo Daudi. Nani alijua Daudi ni mfalme? Nani alijua Daudi ni mtu mkubwa? Kumbe unaweza pitia leo kwa utukufu wa kesho. Kumbe unaweza pitia leo, hiyo ni heshima kwa Mungu. Atakapokuja kuinua watakushangaa. Usijaidharau leo ya mtu. Sasa nang'ara kama dhahabu,
Kama dhahabu.
Amenitengeneza Mungu, leo nang'ara
kama dhahabu.
Mimi ni dhahabu,
Mimi ni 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 dhahabu.
Kama mipango ya Mungu ingekuwa yao, ningeshapoteza yangu roho. Baba kanilinda kanipa michongo, isingekuwa upendo wake leo, leo ningebaki historia kwao, leo ningebaki kumbukumbu kwao. Yeah, ya Mungu, Maisha yangu yatazidi kuwa duni, nitateseka sina lolote mjini, nikate sikioni nikabaki jasiri, oh, nikamwacha Maulana wangu mkombozi, nikamwacha Maulana wangu mkombozi. Yeah, ya Mungu, yeah, ya Mungu, yeah.
Ya Mungu
Sio kama ya mapenzi, ya Mungu, mipango ya Mungu, yeah. Sio kama ya mipango, mapenzi ya
Umenitoa Baba, pale unanipeleka, siko pale pale ningependa kuwa, pia siko pale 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 nilianzia, siko pale pale ningependa kuwa, pia siko pale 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 nilianzia. Wewe ndiye Bwana unayepeana, maana kila kitu ni chako. Wewe ndiye Bwana unayeongezana, tukiwa waaminifu na kidogo, badala ya njia kombokombo, afadhali nianze na kidogo. Uliniahidi utanibariki, silalamiki, nasema asante. Umenitoa Baba, pale unanipeleka, siko pale pale ningependa kuwa, pia siko pale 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 nilianzia, siko pale pale ningependa kuwa, pia siko pale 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 nilianzia. Aliye na kidogo nataka nyingi, aliye na nyingi anataka amani. Hicho ndicho kizungumkuti cha mali. Tutafute ufalme wa Mungu kwanza, badala ya njia kombokombo. Afadhali nianze na kidogo. Uliniahidi utanibariki, silalamiki, nasema asante. Umenitoa Baba, pale unanipeleka, siko pale pale ningependa kuwa, ningependa siko pale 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 nilianzia, siko pale pale ningependa kuwa, pia siko pale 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 nilianzia. Siko pale pale. Mama nani. Waliona ni vumbi, kumbe ilikuwa dhahabu. Oh, waliona ni vumbi, kumbe ilikuwa dhahabu. Ah, wanadamu hao, wanadamu hao, wanadamu hao, hawana wema. Nikikumbuka Yesu alizaliwa kwenye zizi la ng'ombe, mahali ambapo hapakufaa, mahali ambapo palinuka. Kumbe hapo hapo ndio alikuwa mfalme wa mbingu, alikuwa dhahabu ya mbingu. Oh. Usiudharau mwanzo mdogo, mama, utapanuliwa.
Vyenye nguvu. Yeye ni Mungu, tena ako na nguvu. Inawezekana leo uko chini mama, chakula hauna, mavazi hauna, pesa hauna, oh, masomo hauna. Wamekutenga sababu wewe si wa kiwango chao. Wamekutenga sababu wewe si wa kiwango chao. Usimdharau mwenzako, maana ajuaye kesho ni Mungu. Usimdharau mwenzako, ajuaye kesho ni Mungu. Waliona ni vumbi, kumbe ilikuwa dhahabu. Oh, waliona ni vumbi, kumbe ilikuwa dhahabu. Wanadamu hao, wanadamu hao, wanadamu hao, hawana wema. Unalo tumaini, utakuja fika. Kunalo tumaini.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini ni kila siku ninajipa moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe. Naona ay, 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 ay. Ingawa kwa sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni ya wanadamu wayo. Ingawa sipati nani kwa muda mrefu, siachi kuomba Mungu si kiziwi. Binadamu wema kiwa nacho kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini ni kila siku ninajipa moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nibarikiwe.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia Gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, ilikugharimu msalabani unifie. Hivyo inanibidi sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue, wote waungane nami na wazee 24, na siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema,
Mara mingi moyo unakosa,
wacha niringe, umekuwa mwema
hata damu unashindwa kusukuma, nikiwaza mengi nimepitia, ila imani ndiyo inanisukuma.
Yahweh, umenitendea.
Bado nangoja, bado nangoja, bado nangoja, bado nangoja. Napata kizunguzungu sana, ninapata kizunguzungu. Sometimes maisha inakuwa ngumu sana, hata nimekosa nguvu, lakini nakumbuka ahadi zako, ahadi zako. Tena nakumbuka matendo yako, matendo yako. Uko mwaminifu, ukisema unatenda. Wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Zile baraka zangu Bwana, zile baraka zangu, na zile baraka zangu Bwana, zile baraka zangu, na zile ahadi zangu Bwana, zile ahadi zangu. Zile shughulika na hali yangu. Nimelala sakafuni kwenye baridi, mateso mengi. Shughulika na hali yangu, najua Mwokozi huje mapema wala huchelewi.
Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, hayana kikomo. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, yamenifanya mizuzu.
Nimehangaika miaka kadhaa, nimechoka
Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, hayana kikomo. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, yamenifanya kibogoyo. Siku nyingi nilitafuta wapenzi duniani wakanitenda, lakini wewe Mwokozi wangu umekuwa faraja. Moyo wangu unapoumia, ni wewe wanifariji, mponyaji wa moyo wangu ni wewe. Maumivu ya mapenzi yanaumiza, ila kwako natulizwa. Maumivu ya mapenzi yanaumiza, ila kwako natulizwa. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, hayana kikomo. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, yamenifanya mizuzu. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, hayana kikomo. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, yamenifanya kibogoyo. Mapenzi yako hayahesabu pesa wala rangi. Mapenzi yako hayahesabu kubwa wala udogo. Mapenzi yako hayahesabu elimu wala ujuzi. Mapenzi yako hayana mpaka wala ubaguzi. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, hayana kikomo. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, yamenifanya mizuzu. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, hayana kikomo. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, yamenifanya kibogoyo. Wengine wanaponipiga teke, wewe wanikumbatia. Wengine wanaponidharau, wewe waniheshimisha. Wengine wanaponipiga teke, wewe wanikumbatia. Wengine wanaponidharau Baba, wewe waniheshimisha. Wewe waniheshimisha. Yeah. Oh.
Yangu nawe yamenogea Yesu, hayana kikomo. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, yamenifanya kibogoyo. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu, hayana kikomo. Mapenzi yangu nawe yamenogea Yesu.
Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Tenda wema wewe upate malipo mema. Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Tenda wema wewe upate malipo mema. Mtu mmoja alikuwa akisafiri, mtu mmoja alikuwa akisafiri, yeye na mke wake na mtoto wao mdogo. Yeye na mke wake na mtoto wao mdogo. Walipokuwa njiani, wakaingia hotelini ili wapate chakula, maana njaa iliwauma. Walipokuwa njiani, wakaingia hotelini ili wapate chakula, maana njaa iliwauma. Kuingia hotelini wakakutana na zogo. Kufika hotelini wakakuta vurugu. Vipi jamani, mbona mwagombana na wateja? Wakaambiwa huyu kijana amekula amegoma kulipa. Huyu kijana kala chakula hataki kulipa. Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Tenda wema wewe upate malipo mema. Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Tenda wema wewe upate malipo mema. Yule mtu akamuuliza yule kijana, kwani wewe unaitwa nani? Akajibu, mimi naitwa Mawazo. Nilikuwa nasafiri na basi lile pale, nashangaa Jamii. Mimi sio masihi kusaidia kila mtu. Yule kijana akasema, baba, mimi sio tapeli. Ona kovu hili, na mimi nilikuwemo kwenye ajali. Mawazo akamuuliza yule kijana, kwani baba yako alikuwa anaitwa nani? Yule kijana akasema alikuwa John Kipamba. Mawazo hakuamini masikio yake. Alifungua kabati na kutoa gazeti lile. Akamuuliza kijana, baba yako alifia wapi? Ilikuwa lini? Ilikuwa mwaka gani? Yule kijana akataja tarehe ile ile, tena akataja na mahali pale pale, kama ilivyokuwa imeandikwa gazetini. Mawazo alipiga magoti akalia kwa uchungu sana. E Mungu, nimeamini wewe upo. E Mungu, nimeamini kweli upo. Akamkumbatia yule kijana kumwambia, kuanzia leo mimi ndiyo baba yako. Utasoma kijana hadi uchoke mwenyewe, utavaa kijana, utakula vizuri. Kachukue vitu vyako twende nyumbani kwangu. Baba yako alinitendea wema, nashukuru Mungu kupata nafasi ya kulipa mema. Wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu, wema
Wema ni akiba na ubaya ni akiba.
Jamani,
Tenda wema wewe, upate malipo mema.
tenda wema, tenda mema mama, tenda mema baba, tenda mema
Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Tenda wema wewe, upate malipo mema.
upate Watu wengi wa leo wanapenda kuvuna mema, lakini hawataki kupanda mema. Tena wako wengi wanapenda kupokea mema, lakini hawapendi kutenda mema. Tenda mema wewe, panda mema wewe, wala tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna tusipozimia roho. Kweli tutavuna tusipozimia moyo. Wema,
Wema ni akiba na ubaya ni akiba.
Jamani,
Tenda wema wewe, upate malipo mema.
wema, Baba tenda mema, mama tenda mema, dada tenda wema, upate
Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Tenda wema wewe, upate malipo mema.
Mama Glory, huyu unayemwona hapa ni mgeni wetu. Kwa hiyo unatakiwa muandalie chumba aweze kubadilisha nguo na mambo kama hayo.
Ni mgeni wetu, nimwandalie chumba kabla sijajua huyu ni nani.
Mama Glory, sijui hata niseme vipi ili uweze kuelewa, lakini yani kwa kifupi huyu ni mtoto wangu.
Mtoto wako? Kwa hiyo umeamua kunidhalilisha, kuniletea mtoto wa nje katika nyumba yangu mpaka majirani wajue katika mimi ndoa yangu na mtoto. Hebu kwanza inuka, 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 inuka.
Hebu kaa. Nimeshakwambia nitakueleza kila kitu. Mimi na wewe hata siku moja tuje kugombana, lakini sasa naona unataka kwenda kusababisha ugomvi ambao hauna sababu yoyote. Huyu ni mwanangu.
Ni mtoto wako. Katika hii nyumba yangu umeletea mtoto aniharibie mtoto wangu Glory. Siwezi kuelewa kwa staili hiyo mume wangu.
Mama Glory, kitu gani ambacho unashindwa kuelewa na kueleza kila kitu? Unashindwa nini?
Uniambie huyu ni nani? Wewe mtoto inuka uondoke katika nyumba yangu.
Sikia. Usitoke Josh. Hebu sikia, kaa chini. Sikia, hapa ukiingia mkono kulia kuna chumba.
Hawezi kwenda Baba Glory.
Fuatilia undani wa mkasa huu katika filamu ya Wema ni Akiba.
Kosa moja katika maisha, bao moja, kosa moja katika maisha, goli